Zangu, mmemuona Dr. Samia rais wetu. Tungekuwa tuna mnadi na kumwelezea mgombea ambaye hajawahi kushika madaraka huenda ingekuwa tabu. Lakini tunaye mgombea shupavu, mgombea mahiri, mgombea ambaye ni msomi, kiongozi makini na jasiri, mwenye weledi mkubwa, lakini mwenye dhamira ya dhati na maono ya kutaka kuitoa Tanzania hapa ilipo kwenda mbali zaidi. Dr. Samia oye! Ndugu zangu, tusifanye majaribio. Dr. Samia tumeuona uwezo wake. Ameshiriki kutuletea maendeleo kwa vitendo. Kazi alizozifanya huzitafuti. Nianze tu machache kwa hapa kata ya Msigani. Zaidi ya shilingi bilioni 13.2 zimeelekezwa katika miradi mbalimbali ya maendeleo katika eneo lenu la Msigani. Msigani oye! Lakini la pili, ukiangalia tu katika sekta ya elimu, zaidi ya shilingi bilioni 1 zimeelekezwa katika miradi ya elimu ya awali, msingi na sekondari. Dr. Samia oye! Kwa upande wa sekta ya afya, takriban shilingi milioni 417.3 ziliwekezwa hapa. Mmeona ujenzi wa zahanati ya Msingwa, kweli si kweli? Mmeona ujenzi wa zahanati ya Temboni, kweli si kweli? Lakini mmeona maboresho yaliyofanyika katika zahanati ya Malamba Mawili, kweli si kweli? Ndugu zangu, takriban shilingi bilioni 10.4 zimewekezwa katika ujenzi wa barabara katika kata yetu ya Msigani na mambo mengine kadha wa kadha. Ndugu zangu, naomba tuendelee kumwamini Dr. Samia Suluhu Hassan, aendelee kuongoza jahazi letu la taifa Tanzania ili tuweze kupata maendeleo zaidi. Binafsi nafurahi na napata faraja kubwa kuona kwamba naingia katika kuongoza jimbo hili kuwa mbunge nikiwa na rais ambaye ninamfahamu, nikiwa na rais ambaye nimehudumu chini yake kama mshauri wa rais pia. CCM oye! Najua namna anavyohangaika na maendeleo ya Watanzania, lakini najua namna ambavyo na jimbo la Kibamba na kata ya Msigani itakavyoweza kupaa katika miaka 5 ijayo. Kibamba oye! Ombe kura na mimi mwenyewe Angellah Kairuki ili niweze kuwa mtumishi wenu, mwakilishi wenu, sauti yenu, kilio chenu katika mamlaka za serikali, katika halmashauri yetu, lakini pia katika bunge na katika vyombo vingine. CCM oye! Lakini tatu, naomba nimuombe kura ndugu yangu Muliro. Bahati nzuri ninamfahamu vizuri. Mna bahati ndugu zangu, mnapata mwanasheria, mnapata wakili msomi, full package. Lakini mwenzetu huyu ana taaluma zaidi ya moja, pia ni mbobezi wa sayansi ya siasa. Siasa oye! Ana uwezo mkubwa wa uongozi, ni mahiri, naamini hamkufanya makosa. Naomba msifanye makosa, naomba mtuletee Muliro ili nikashirikiane naye katika kuleta maendeleo katika kata hii ya Msigani. CCM oye!